Of course mchezo uko ni mzuri sana. Singida Black Star ni miongoni mwa title contenders katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wana wachezaji wakubwa sana, wana wachezaji wenye vipaji. Wametupa challenge sana katika mechi ya leo. Yaani timu kama Yanga Sports Club inaruhusu goli mbele ya Singida Black Star. Hiyo sio timu ya kawaida. Tumeshapata ushindi wa bao 2-1. Lakini ushindi huo maana yake kwetu sisi imekuwa na faida zaidi kwa sababu huo ushindi wao tumepata umetusogeza kwenda kileleni, difference ya pointi 5 na mtu ambaye anatukimbiza. Lakini cha muhimu baada ya mechi hii tumetengeneza majeruhi wengine. Mechi ya Singida Black Star ya msimu uliopita walitukamia hivi hivi watoto wakatuvunjia wachezaji, kama nakumbuka kina Boka, wachezaji karibia watano wakaumia. Na leo tumetengeneza majeruhi mwingine, Nickson Kibabage katika hii mechi. Kwa Singida mimi naamini Singida ni tawi la Simba. Singida ni chawa.
Tawi la?
Singida ni tawi la Simba. Singida ni chawa wa Simba. Alikuja kwa sababu, sorry, alikuja kwa sababu Godi Yanga.
Ehe. Tumalize tamthilia.
Alikuja kwa sababu moja. Alikuja kutaka kumsimamisha bingwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Chawa huyo tumeweza kumdhibiti. Sasa tumemdhibiti chawa, tunamtaji mwenye chawa. Yaani unajua unapokuwa katika mawindo, ukiwa na bunduki mbili, risasi mbili, kama umepanga kumlenga swala, hakikisha unamlenga swala. Tafsiri yangu ni nini? Ukimwona tembo achana naye kwa sababu nia yako kumlenga. Tunahitaji aliyemtuma Singida. Ndio maana tumempiga bombi, tunamhitaji swala. Huyo swala atafika tarehe 8.
Tumuelewe nani mwalimu? Upande wa huku wanasema tawi lenu, nyinyi tena mnasema tawi lenu, familia. Nani tumuelewe sasa?
Sasa wanatakiwa uelewe, Yusuf Kagoma alipewa bure Sandakalawe na Singida Black Star. Unanielewa? Nenda kasome structure, bodi ya wakurugenzi. Kasome bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Star. Katika wajumbe 14, wajumbe 10 wote wanatoka kwa Makolo. Ndiyo, mpaka mtoto wa, yani kaka yake mdogo wake wa kike mpendwa yupo katika bodi ya wakurugenzi.
Mdogo wake ni GSM yupo pia.
Narudia tena. Tangu lini Salah ametaja timu yake?
Nani?
Huyo mdogo wake ametaja timu yake?
Sasa si bosi
Sikiliza, sikiliza. No. Ni tofauti. Mtu anatakiwa ataje yeye kitu anacho. Huyu anamiliki timu yake Quincy au sasa, na anaenda na adhamini hao watu. Yupo katika bodi ya wakurugenzi tena namba 12. Katika wajumbe 14, 10 wote wanatoka kule. Ndio maana tukasema tumemvunja chawa, tunamhitaji mwenye chawa wake. Ndio maana nikwambia tuko polini. Hizi risasi hatuendi kumpiga tembo, tunahitaji kumpiga swala. Kwa maana yake huyo tembo chama za naye tunamhitaji swala. Huyo swala atakuja katika mfumo. Lakini cha muhimu, na hii tunarudia tena, cha muhimu cha ukubwa zaidi, tupo katika kileleni. Lakini kileleni tumetoa top scorer Clement Mzize. Mara ya kwanza mzawa katika nchi hii anaenda kutengeneza heshima mbele ya mabouncer. Ana kipengele, ana goli bouncer, si ndio kina Ateba?
mbele ya mabamsa.
Ana goli la penalty, ana goli offside, ana goli 10 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mzao wa nchi hii, ni nembo ya nchi hii. Lakini tumetengeneza jitu lingine limeshindikana, Prince Dube mwana mfalme. Ana goli 9, assist 7. Ndio mchezaji pekee aliyobeba nembo ya NBC msimu huu. Katika vilabu 16, katika vilabu 16, kila kilabu ina wachezaji 30. 16 mara 30 maana yake 480. Wachezaji 480, mchezaji mwenye thamani kubwa Ligi Kuu Tanzania Bara, Prince Dube, mwenye mchango wa goli 16. Kama kuna mwingine amemzidi Dube, haje juu. Kwa maana yake leo unapoona NBC, nembo ya NBC ni Prince Dube. Lakini na yeye lazima tumjibu. Kuna chawa mmoja alisema Dube anakosa magoli. Na inawezekana uwezo wake wa maarifa ni mchache zaidi. Na kama mchache lazima asaidiwe. Nilikuwa naongea na Masanza hapa. Lakini hoja duniani, ili uonekane mchezaji hatari kama steka, hakikisha unaingia ndani ya 18 ya mpinzani. Unanielewa? Bodi ya ligi walitoa jana, na hisi jana leo, magoli yalifungwa ndani ya 18. Yanga amefunga bao 40 ndani ya 18. Simba almost amefunga kama bao 38, 36 ndani ya 18. Kwa maana yake kuna 18 ndio sehemu ambayo duniani asilimia 98 ndio inatengeneza magoli. Ukimwona steka ana uwezo wa kuingia ndani ya 18, maana yake ni steka hatari.
Sasa yule steka Dube wakampima wakasema ameingia golini mara 53, si ndio? Alafu akafunga goli 15 ndani ya msimu huu. Unanielewa? Sasa kitaalamu kuna kitu kinaitwa goal conversion. Inawezekana wewe Kapelo hujui. Goal conversion tafsiri yake ni nini?
Kabisa hiyo.
Goal conversion maana yake ni striker au mchezaji anaingia golini, anapopiga mashuti, yale mashuti yametengeneza magoli. Kama Dube aliingia mara 53 akafunga bao 15 mashindano yote, maana yake ana wastani asilimia 29.6. Tumwangalie Haaland Uingereza ameingia mara ngapi na magoli mangapi? Au kamwangalie Salah au kamwangalie Mbappe. Duniani striker ambaye pekee hatari kuliko striker wote ni Prince Dube. Kama kuna ndio.
Dunia.
So mimi hizi namba takwimu sio zangu mimi.
Mwalimu, umekimbia mbali. Wakati huu tukimzungumzia Dube msimu uliopita na misimu yote iliyopita ambaye alikuwa hajaanza kuitumikia klabu ya Young Africa, alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji ambaye ana kasi lakini achelewi kufikia kikwazo. Sasa hivi tunaona amefikisha idadi kubwa, singine amevunja takwimu yake mwenyewe. Unaniambiaje ameweka takwimu bora zaidi kuliko striker yoyote yule duniani?
Sasa hapa tunazungumza ni current sasa hivi. Hatuzungumzi past. Tunazungumza msimu huu. Chukua masteka wote duniani, yote namwamini wewe. Na kama hii ni hoja ambayo tunahitaji watu ambao wameenda shule tukae tufanye debate.
Kigezo kipi umetumia?
Nimesema hivi, duniani kuna vitu viwili striker anapimwa. Kunaitwa goal conversion, alafu kuna goal contribution. Vitu vitofauti. Goal contribution ni mchango wa magoli, yani kufunga na kuassist. Alafu na goal conversion, unapoingia golini kama mara 53 ukafunga bao 15, chukua mara 50, chukua 15 gawanya mara 53 mara 100. Inaitwa goal conversion. Hiyo unafundishwa makocha ambao wanafundisha washambuliaji. Ndugu zangu akina Huruma hawajui, maskini ya Mungu. Sisi ambao wataalamu tupo ndo kazi yetu. Hiyo onekana Haaland ni bora kuliko Dube, tunakuja kwa takwimu zake za Haaland. Mo Salah onekana bora kuliko Dube, tunakuja kwa takwimu zake. Unanielewa?
Amchelewaji kulia na Dube.
Sasa mimi nasema chelewa Dube. Dube nimekwambia ndio mchezaji pekee katika wachezaji 480 ana goli mpaka sasa hivi ana mchango wa goli usiopungua 16, si ndio? Nitafute mchezaji gani mwenye mchango mkubwa zaidi ya Dube? Hiyo onekana Dube sio bora. Ligi ya NBC peke yake.
Michuano yote.
Nimezungumza NBC kafunga bao 9 si 7, goli 16, mchango wa goli 16. Anemfuata Feitoto na mchango wa goli 13 si 13 si 14, si ndio? Nitajie mchezaji mwingine gani ambaye mwenye mchango zaidi ya Dube? Hiyo onekane Dube sio bora. Kwa wote 480 baba wao nembo yao ni Prince Dube. Yaani leo ligi inaisha MVP mwenye mchango mkubwa ni Dube. Hiyo sio hoja zangu mimi, ni takwimu. Kama unabishana takwimu, bishana nini na takwimu? Hiyo ni kani Dube sio bora.
Kwa hiyo Dube unamuinua ndo mchezaji wako bora unayemtazama msimu.
So mimi. Yaani akina Ateba, wakina Mukwala wanatakiwa wajifunze kwa Dube kwa sababu wote ni masteka.
Takwimu zina
Dube hana kipengele cha penalty wala goal offside. Katika mchango wa bao zake 16 ana penalty wala offside. Kwani penalty Yanga wapati? Dube angefunga zile penalty zote angekuwa na magoli mangapi? Lakini kwa sababu anasema mimi nataka kutengeneza heshima ligi kuu NBC kama steka. Yaani steka usio na kipengele. Ndo Dube. Kwa maana yake Ateba anatakiwa na kina Mukwala, nembo yao ni Prince Dube. Sasa wewe kama kuna mchezaji mwingine dadangu niambie Kai. Kuna mwingine ambaye ni zaidi ya Dube.